Vitu gani ambavyo nikiingia kwenye gari yako lazima nitavikuta?
Pombe.
Kwa nini pombe?
Ndio napata vibe fulani hivi. Si unajua mimi mtu wa kuona noma.
Okay.
Nikipiga kishoti kimoja na kwa sio noma, naongea na mtu yoyote nini fresh unyama mwingi.
Drink and drive, hujui kama kuna sheria hiyo?
Si hivyo mpaka ukalewa. Vibe tu.
Watu gani ambao huwezi kushare nao vitu vyako?
Wanafiki.
Ushakutana na mnafiki?
Wengi sana.
Ikawaje?
Nikaachana nao.
Hivi kwa mfano Mwenyezi Mungu angekuwa ameweka screw na nati kwenye viungo vyetu, kiungo gani ambacho kikitoa?
Watu wa bangi mko?
Yaani vimefungwa ama?
Hapo unatamani ukitoe.
Get ready, get ready, get ready, get ready, get
Hakuna.
Hakuna.
Vyote vina umuhimu yani. Kwa hiyo ikitokea vimefungwa bora vifungwe vyote. So eti kimoja kifanye kingine kifanye itakuwa sio nyama. Vyote vina umuhimu. Hivi yani umeona kama mwili wangu wote ni unahusika kwenye kazi yangu. Yani mwili mzima unahusika. Sasa ikitokea vimefungwa ni bora vifungwe vyote na sio kimoja kifunguliwe.
Okay.
Yeah.
Hivi sisi wewe unatunga style au unavumbua style?
Mama yangu, game over.
Kiswahili kinazinguaga. Kumbe kuna kutunga na kuvumbua. Mimi natunga.
Na kuvumbua inakuwaje?
Kuvumbua. Kutunga ni kuianzisha style kutoka mwanzo. Kuvumbua nafikiri tuwaachie wahenga.
Goodbye.